Naam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wafanyakazi nchini Tanzania leo wameungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani ijulikanayo kama Mei Mosi na kuadhimishwa kila ifikapo tarehe 1 ya mwezi Mei kila mwaka. Sherehe hizo zimefanyika kitaifa jijini Mbeya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hiyo. Jijini Dar es Salaam, maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki alijionea mwitikio mkubwa wa wafanyakazi kutoka taasisi na mashirika mbalimbali waliofurika katika viwanja vya Mnazi Mmoja na kujaa, huku shughuli nyingine zikishindwa kuadhimishwa kutokana na ufinyu wa nafasi, na akaahidi kutatua tatizo hilo kama anavyoeleza kwa uchache.
Kuanzia mwaka kesho nitahakikisha Mei Mosi inatumika katika uwanja wa Uhuru, kwa sababu tumekosa kuona uhondo wa ubunifu wa wafanyakazi. Hatukuona shughuli wanazofanya maofisini, viwandani, kwa sababu magari yamekosa nafasi ya mahala pa kupita. Sasa sherehe hizi zimekuwa ni 50%.
Tuendelee na Kurasa. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda amewaomba viongozi wa dini nchini kutumia nafasi kubwa ya ushawishi wa kiimani walionayo kuwaelimisha Watanzania kuhusu swala la amani nchini ambalo kwa sasa lina viashiria vya kupotea. Mheshimiwa Pinda amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati wa ibada ya kusimikwa kwa Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Askofu Titus Joseph Mdoe baada ya kuteuliwa na Papa. Ibada hiyo pia ilihudhuriwa na marais wastaafu wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa na viongozi wa dini wa madhehebu mengine hapa nchini.
Amani na utulivu uliopo nchini ni mazingira wezeshi ya kusaidia kila mmoja wetu kufanya shughuli zake za kijamii na kiuchumi na kujiletea maendeleo. Bila amani, bila utulivu, hakuna maendeleo ya kweli ya wananchi wetu. Na wasihi sana tushirikiane na serikali katika kulinda hii tunu ya amani na utulivu tuliozawadiwa na Mwenyezi Mungu.
Nitaendelea kukubali wito huu na kuwatumikieni kwa uaminifu nikiongozwa na neema za Mwenyezi Mungu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Ilala jijini Dar es Salaam Mheshimiwa Musa Azzan Zungu leo amekutana na madereva wa pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda jijini Dar es Salaam ili kujadili changamoto mbalimbali zinazowakumba madereva hao. Akiongea na Kurasa mara baada ya kuzungumza na madereva hao, Mheshimiwa Zungu anaeleza japo kwa uchache lile alilowasisitiza madereva hao.
Kuna wizi mkubwa sana unafanywa sasa hivi na bodaboda, na wengi wanasumbuliwa ni kina mama, wananyang'anywa mifuko yao, au watu wanasadikika kwa wanatoka benki, wanasukumwa, wanakufa na pesa zao zinapotea. Kwa vile hawa wanafanya biashara hiyo ya bodaboda, lazima watakuwa wanawajua. Tunaomba watujulishe ili vyombo vinavyohusika viweze kuwakabili na hawa wakaweza kufanya biashara zao kwa amani na kwa utulivu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, na huku ukifurahia sherehe za Mei Mosi, utuandikie maoni yako kupitia kurasa@eatv.tv ama barua pepe yetu nyingine ambayo ni news@eatv.tv, nasi tutafurahi sana. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.